Kama ambavyo mmeona, tunaendelea na ziara ya kufanya ukaguzi wa miradi ya maendeleo katika mkoa wetu na haswa miradi ya kimkakati, miradi ya maji. Eneo ambalo tumetoka sasa hivi pale ni mradi wa kuchakata maji taka kwenda kwenye maji ambayo yanaweza kutumika tena, ambao serikali unautekeleza kwa thamani ya takribani bilioni 6 mpaka mradi ule utakapokuwa umekamilika. Ule mradi tunajenga pale mabwawa ambayo tumeyaona pale. Mabwawa yale yatakuwa yana kazi ya kusafisha maji taka, yani kuprocess maji taka. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunakusanya tena maji taka yanayotoka maeneo tofauti tofauti, na ni mradi mkubwa ambao utahudumia mpaka eneo la Dareda, kutoka watu wa Dareda, Babati mjini, Magugu pamoja na kata zake kadhaa, vitongoji pamoja na mitaa. Magari yanayochukua maji taka yatakuwa yanakwenda kumwaga pale. Baada ya kumwaga ile maji yatakwenda yanasafishwa kwa utaalamu maalum mpaka tunakwenda kupata maji ambayo yatakuwa sasa yanarudi kuzunguka kawaida yakiwa maji ambayo hayana madhara. Na ni mradi ambao tunautegemea utakuja kusaidia sana, kwa sababu magari ambayo sasa hivi yanafanya kazi hapa kwetu hayana haswa mahala maalum ambako yanakwenda kumwaga maji taka, na sio wenyewe tunafahamu kwenye vyanzo ambavyo tunategemea kwamba waende kumwaga, saa nyingine mnakuta labda hawajakwenda. Kwa hiyo baada ya kujenga na kukamilika kwa ule mradi, mafanikio makubwa sana ambayo tunategemea kuyapata kwanza pale ni uhakika wa afya ya wananchi wa maeneo haya, kwa sababu sasa tutakuwa tena tuna mashaka kwamba tuna ugonjwa huu labda tunahisi umetokana na swala hili, ni maji yatapelekwa pale, lakini pia maji yale yatarudi tena kwa ajili ya kufanya huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo kumwagilia pamoja na shughuli zingine kama hizo. Ni mradi mkubwa, bilioni 6 tunategemea kuipokea kutoka tena kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kishindo kingine kile ambacho kinakwenda kuongeza nguvu katika sekta hii ya maji. Lakini hapa tulipita pia mara ya mwisho wakati bado hatujaanza kusambaza haya maji. Maji haya sasa hivi yameshafika kwenye kata 4 kubwa za muhimu hapa Babati. Haya ni maji safi. Huu mradi umegharimu zaidi ya bilioni 12 na sehemu iliyobaki ni chache sana, kidogo sana ya kufanya huku mbele ambako mnaona huku leveling na vitu vingine. Lakini mradi kama mradi umeshakamilika kwa 100% na wananchi wameanza kutumia mradi huu, na tumeona sisi wenyewe, kwa sababu sisi karibu wote tuko Babati hapa, tunaona namna ambavyo sasa wananchi wanashukuru na kufurahia. Kwa hiyo kwa kipekee tunaendelea tena kuishukuru serikali. Mimi nikiwa kama mkuu wa mkoa namshukuru sana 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 Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutupatia fedha nyingi sana kama mkoa katika sekta ya maji ili wananchi waweze kuondokana na adha kubwa ya maji. Lakini sasa hivi tuna uhakika kupata maji safi na salama ambayo yanatoka ndani ya nyumba zetu. Rai yangu mimi kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba kote kunakopita hii miradi na wao waunganishe maji yatoke ndani ya nyumba zao, kwa sababu ndio kusudi la serikali. Maji ya kwenda kuchota kule nje kwenye bomba sasa tufanye kama vile yanatakiwa kupitwa na wakati. Umefahamu, zilipendwa iwe ni kwa ajili ya dharura. Lakini wakazi wote tuunganishe maji. Uunganishaji maji ni bei nafuu, lakini matumizi ni uhakika, kwa sababu utatumia maji katika muda wote unataka nyumbani kwako na ni salama zaidi hata kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuunganishe maji tuweke majumbani kwetu. Lakini kwa wale ambao tunadhani kwamba bado tunahitaji kutumia maji kutoka kule, tuhakikishe kwamba tunatumia yale maji, gharama ni nafuu. Nimewaelekeza wenzetu wa BAWASA waongeze elimu, wapite kutupa elimu sisi watumiaji wa maji, watupe elimu ni namna gani ambavyo tuna uwezo wa kusoma unit, kinachoitwa unit ni kitu gani, ili nilipe shilingi 500 natakiwa niwe nimetumia ndoo ngapi za maji. Kuongeza uelewa, wananchi waweze kuelewa, itasaidia sana kupunguza malalamiko na kelele ambazo hazina umuhimu sana kuwepo kama tutapita kwa ajili ya kutoa elimu. Kwa hiyo wataanza kazi hiyo pia ya kupita kutoa elimu, lakini pia zoezi la upimaji, zoezi la usomaji wa mita ni muhimu likawa zoezi shirikishi. Mabomba yako kwa nje, mita zipo kwa nje, wataalamu wetu wakipita, akigonga hodi amwambie aliyoko ndani nimekuja kusoma mita, ili tujue kwamba msomaji mita amekuja kusoma mita. Na anaangalia tumesoma mita, juu tulivyosoma ilikuwa namba 3, sasa hivi iko namba 7, kwa hiyo unaona 7. Ule uwazi utasaidia kupunguza watu ile kuzungumza kwamba tunaongezewa bili za maji. Lakini mimi nahakika kwamba hakuna mtu anayeongezewa bili ya maji, ni elimu na uelewa. Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye elimu na uelewa.
Kwa hiyo kwa miradi hii miwili utaona hapa kule kuna bilioni 6, hapa pana bilioni 12, ni zaidi ya bilioni 18 ambazo zimetumika katika kipindi hichi kifupi kwa miradi miwili tu mikubwa ya maji ambayo tumeitembelea leo. Sasa safari nyingine tutapita tena huko juu tuangalie miradi mingine mikubwa ya maji ambayo inaendeshwa hapa. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6 cha Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Manyara. Tunamshukuru sana na tunawashukuru wote. Asanteni sana.